Naitwa Grace Kingalame, tuanze na habari za hapa nchini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali itaagiza tani 70,000 za sukari kutoka nje ya nchi, ambapo kati ya hizo tayari tani 12,000 zimeshawasili nchini na zitaanza kusambazwa hapo kesho.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa uhaba wa sukari unatarajiwa kufika kikomo ifikapo mwezi Juni mwaka huu baada ya serikali kuagiza sukari hiyo pamoja na kufichua sukari iliyofichwa na baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waadilifu. Mwandishi wetu Mbozi Katana anasimulia zaidi katika taarifa hii.
Tatizo la uhaba wa sukari na kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo imekuwa kilio kwa wananchi kwa siku za hivi karibuni na kupelekea serikali kuanza kuwasaka na kufichua wafanyabiashara walioficha bidhaa hiyo. Licha ya serikali kuwa na mkakati wa kuimarisha viwanda vya ndani, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema serikali imeanza kusambaza sukari kutoka nje ya nchi ili kufidia pengo la tani 100,000 isiyoweza kuzalishwa hapa nchini.
Tayari tumeingiza sukari tani 11,957 zimeanza kusambazwa kuanzia jana, ambazo tutazipeleka sasa kikanda ili kupunguza uhaba wa sukari uliopo. Tunatarajia tani 2,000 tupeleke ukanda wa kaskazini, tani 3,000 mikoa ya nyanda za ziwa, tani 2,000 tupeleke kanda ya kati, tani 2,000 tupeleke mikoa ya kusini, tani nyingine 2,000 mikoa ya nyanda za kusini juu, ambazo tunaamini sukari hii itaungana na sukari ambayo tunatarajia kuipokea siku ya Ijumaa tani 24,000 ambazo zote tutazipeleka kwenye maeneo yote tuliyoyataja.
Aidha, waziri mkuu amewataka wasambazaji wa sukari hiyo kuiuza kwa bei elekezi ya shilingi 1,800 na kutoa onyo kwa wafanyabiashara wanaoficha sukari na kusababisha uhaba wa bidhaa hiyo, huku akitoa agizo kwa wakuu wa mikoa na wilaya kuwasaka wafanyabiashara hao.
Wakuu wa mikoa kote nchini, wakuu wa wilaya, tuendelee kubaini sukari ambayo imefichwa, na sasa sukari hiyo ihimizwe itoke ili iuzwe kwa wafanyabiashara wadogo, nao pia waweze kuwafikishia walaji wetu. Hakuna sababu ya kuficha sukari kwa sababu sukari ipo, na sukari iliyopo sasa, na nyie wote mmeona, inaweza pia kutosheleza mahitaji ya nchi.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu tatizo la uhaba wa sukari litakuwa limemalizika na tayari serikali imetenga maeneo ya uwekezaji wa viwanda vya ndani vya sukari katika mikoa ya Pwani, Morogoro na Kigoma.
Shamba makubwa. Kwa hiyo wawekezaji wote ambao wako tayari kujenga viwanda wako huru kuja kuanza taratibu za msingi kupitia taasisi yetu ya uwekezaji, lakini pia Wizara ya Ardhi, ili tuweze kuwapa maeneo hayo wajenge viwanda. Hata kama viwanda vilivyopo wanataka kupanua, nao pia wanao uhuru huo wa kuomba maeneo hayo ili tuweze kuzalisha sukari ya kutosha.
Kwa sasa mahitaji ya sukari kwa mwaka ni tani 420,000, huku viwanda vya ndani vina uwezo wa kuzalisha tani 320,000 pekee. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.